Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, subscribe, like, comment na kushare Swiratwa Online TV. Tupo na bibi yetu ambaye pia ni mwanzilishi ama niseme mwanataasisi wa Tanbih Madrasa ambaye kuanzia awali amekuwa nao kuanzia mwaka 1985 kuanzia pale tarehe 8 mwezi wa pili, basi tuko naye hapa kuweza kuzungumza. Miaka imeenda, miaka rudi, miaka nenda, bado yupo katika chuo hiki, lakini pia mengi na yale ambayo tusioyajua tunakwenda kuyajua, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa ameijua zaidi Tanbih kuliko mimi na wewe vile ambavyo tunavyoifahamu. Asalamu alaykum bibi.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwema?
Kwema.
Kheri kabisa.
Kheri.
Labda bibi yangu, kwa wale ambao wakujue jina.
Mimi naitwa Khadija.
Maarufu?
Khadija binti Muhammad. Nyamoto.
Nyamoto. Sasa bibi yangu, kuanzia mwaka 1985 madrasa Tanbih imeanzishwa. Mwaka huo bado ulikuwepo katika chuo?
Nipo.
Upo.
Na mume wangu amefariki lakini.
Ndio mlikuwa waanzilishi?
Ndio tulikuwa wote waanzilishi. Na wanafunzi wetu hao tangu tulivyoanza na mpaka leo tunao. Tunashukuru.
Madrasa ilikuwa hapa hapa?
Hapo hapo. Imeanza ya udongo mpaka tukapata mfadhili akajenga.
Sawa sawa. Labda pia baada ya kufariki mzee wetu na wazee pia bado wanaendeleza katika hili yale ambayo mzee pia alikuwa anaendelea nayo.
Hawa wenyewe ndio wazee na wazee wapo wanaendeleza. Tunashukuru alhamdulillah.
Sawa sawa. Labda mshikamano wa vijana, niseme wale wanafunzi ambao shekhe mwalimu wetu alikuwa akiwafundisha, bado mshikamano wao wanao kama vile awali?
Ndio wamezidi mpaka leo nashukuru alhamdulillah. Nashukuru.
Sawa sawa. Hebu tuambie kidogo kuhusiana na Tanbih ilipoanza kuanzia mwaka 1985. Hebu tuhadisie kidogo ilianzaje, mawazo ya mzee wetu yalianzaje mpaka kufungua?
Nilianza mie, nimempa mawazo tufungue chuo tutapata watoto, wakati huo poli hamna nyumba. Tutapata watoto hapa. Tutapata wapi? Muda wa miezi mitatu. Nikambembeleza, akakubali, akafungua chuo. Tumeanza hivyo hivyo cha udongo mpaka leo alhamdulillah, tumshukuru.
Labda kipindi hicho pia naye ulikuwa kama ni ustazati wakati wa kufundisha?
Hivyo hivyo alifu alifu na nawasomesha.
Labda mara ya kwanza mnapata wanafunzi walikuwa na wanafunzi wangapi?
Hapo sikumbuki. Mmoja mmoja tu, maana kulikuwa hamna hata nyumba huko.
Na kipindi hicho hata gharama hakuna.
Gharama hakuna, wanatoka Sabasaba kule ndio wanakuja kusoma huko.
Sawa sawa. Labda pia mamangu, maendeleo ya sasa labda baada ya kufariki mzee yanaendeleaje kiafya, lakini pia huduma ambazo mbalimbali kama wanafunzi wa madrasa ambao wamefundishwa na wewe ikoje?
Wanaendelea vizuri, nashukuru alhamdulillah. Wanaendelea vizuri na tunaishi vizuri kwa furaha, mtindo mmoja. Wakija lazima waje kwangu kwanza kuniona. Wakija lazima waje kwangu kuniona wote. Na chuo kimejaa tele watoto hapa. Nashukuru kwa hiyo.
Matunda unayaona?
Nayaona alhamdulillah.
Sawa sawa. Tarehe 16 mwezi wa 12 2023 ndivyo ambavyo kama kamati mmekaa kuona kwamba ni siku ambayo mnaweza kuazimisha yale mazazi ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unazungumziaje?
Tunashukuru jambo letu liko uwanjani na tunaliandaa na naomba dua lifanyike. Alhamdulillah rabbil alamin.
Sasa unawaambiaje sasa Waislamu wito wako juu ya kumswalia kiongozi wa umma lakini pia juu ya shughuli?
Namba wafike tumswalie Mtume. Wafike kwenye shughuli tushughulike.
Ndio.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Sawa sawa.
Tunamshukuru, tunamuomba Mungu, Mungu atujalie mpaka siku hiyo. Lifanyikane jambo letu.
Sawa sawa.
Na sisi tuwe na furaha moyoni mwetu.
Hivi sasa furaha hatuna mpaka lipite jambo letu.
Mpaka jambo lipite. Likipita jambo furaha kubwa iko wapi bibi? Likipita tu jambo furaha kubwa itakuwa imeongezeka kwa kiasi gani?
Imeongezeka sana. Tunashukuru na sisi letu limepita. Kama wenzetu tunawasikia limepita, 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 na sisi tutashukuru na tutafurahi. Alhamdulillah rabbil alamin.
Tutegemee nini kutoka kwako siku hiyo sasa jambo limekuwa uwanjani?
Mimi msitegemee chochote, dua tu.
Tutegemee dua tu kutoka kwako.
Dua tu.
Sawa sawa. Mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, bibi yetu amezungumza mengi kuanzia pale awali mwaka 1985 ndivyo ambavyo Tanbih imeanza kuzaliwa, lakini mpaka leo ukipiga mahesabu bado unaona miaka ni mingi sana ambayo madrasa inazidi kukua, lakini pia vijana bado wanaendelea kuenzi yale ambayo wazee wameanza nayo, lakini pia wanazidi kutaja sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikukumbushe tu tarehe 16 mwezi wa 12 2023 kuna jambo kubwa kabisa Mbagala Sabasaba kwa Mangaya, ambako kuna jambo la Tanbih Madrasa kuelekea shughuli usiku wa mabarozi, usiku wa kuja kumswalia kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bado nakusisitizia, katika viwanja vya Maulidi anaswaliwa kiongozi wa umma, katika viwanja vya Maulidi anatajwa Allah subhanahu wa ta'ala, katika viwanja vya Maulidi basi kuna busara, hikma, lakini pia maadili ya Kiislamu yamesimama vyema kabisa. Njoo uone madrasa Tanbih nini ambacho msimu huu wamekuja nacho. Niseme langu jina ni Ramadhani, nitoe shukrani kwa vile ambavyo umekuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Endelea kusubscribe, like, comment na kushare Swiratwa Online TV.